Alaina jami'an an nardha biqada'i llahi wa qadari, turidhie na lile ambalo Allah tabaraka wa taala amelihukumia kwetu sisi na akatukadiria. Tutaishi murtaha, tutaishi alikuwa nyoyo zetu zimetulizana, lakini utateseka wewe, utapata shida usiku na mchana. Kila ukipita katika nyumba ya mwenzako imeshafika lenti, moyo unauma. Ukiangalia ameshapaua na mabati ya kisasa, moyo unauma. Na ndio maana hasidi kila saa ukimkuta mahmum mahmum, ana huzuni, amekunja uso. Ya akhi, tabu za nini? Wadhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Was'al Allah min fadlihi, muombe Allah katika fadhila zake, usimhusudu yoyote, sio ujanja wake wala zile juhudi anazotoka asubuhi kwenda kazini na kurudi, zile ni sababu tu, lakini Allah tabaraka wa taala ndiye amependa kumfungulia mja wake. Lakini lazima ujue kwamba anna ma asabak lam yakun liyukhtiak wama akhtaak lam yakun liyusibak. Litambue hilo alafu lifanyie kazi.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Amma ba'd, ayuha al-muslimun ibadallah, فربنا جل وعلا أخبر عن يوم القيامة فقال سبحانه: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Isipokuwa yule atakayemjia Allah tabaraka wa taala na moyo uliosalimika, salimu min ashirki wal bid'i wa jamii al-maasi wa amradhi al-qulub. Moyo umesalimika na shirki na bid'a na maasi mengine, lakini pia vile vile usalimike na maradhi ya moyo. Ayuha al-ikhwa, katika hutuba yetu ya leo tutakumbushana marad min amradhi alqulub intashara fi kathiri min annas. Tutakumbushana maradhi miongoni mwa maradhi ya nyoyo yameenea kwa wengi katika watu, kwa sababu ni juu yetu kuzipa nyoyo zetu inaya na kutenga muda wa kuzisafisha hizi nyoyo, kupatikane tasfia, tuzisafishe nyoyo zetu tukizifanyia maandalizi ya kukutana na Mola wake. Aliyefaulu katika sisi ni yule atakayekutana na Mola wake hali ya kuwa moyo wake ni salimu. Maradhun min amradhi alqulub, maradhi miongoni mwa maradhi ya nyoyo ambayo maradhi haya aqibatuhu wakhima, mwisho wake ni mbaya, fi dunya wal akhirah. Na mwenye maradhi haya anaumia na kuteseka na kutaabika fi dunya kabla al-akhirah. Na hii ni adhabu al-ajil, ni adhabu inamtangulia akiwa katika mgongo wa ardhi baada ya kujipamba na sifa kama hii. Ala wa huwa alhasad, na maradhi yenyewe yaliyokumba wengi katika watu ni maradhi ya hasad. Ayuha alikhwa, dhakara alulama rahimahumullah, wanataja wanawachuoni wakielezea maana ya hasad, qalu huwa tamanni zawali ni'ma an ghairihi. Hasad ni kile kitendo cha mtu kutamani neema ya mja wa Allah aliyeneemeshwa na Allah imuondokee. Bimaana hasid siku zote hapati raha, hapati raha katika maisha yake. Akimwona yule mahsud, yule anayemhusudu, anazidi kuneemeka. Sawa sawa ni neema dunia au ni neema duniawi, sawa sawa ni neema ya kidini. Allah amemfungulia sehemu katika elimu wa ghairi dhalik, au ni neema ya kidunia, Allah amemfungulia katika mali, amekuwa na wadhifa na cheo katika mgongo wa ardhi, au Allah tabaraka wa taala amempa uzuri wa sura yake, wa umbile lake. Hasidi siku zote anafanya kazi ya kufanya hima na juhudi mbalimbali kuhakikisha hii neema inamuondokea yule mahsud. Ukijiona wewe Aliyefunguliwa ima ni katika dunia. Ukishamwona amejenga nyumba ya kisasa, anatembea na gari zuri, nafsi yako inauma, hupati raha. Wakati mwingine unakaa unatamani siku moja usikie gari lake amepata ajali, anatembea na mguu kama wewe, anatembea na baiskeli kama wewe. Fa'lam ala annaka hasid, jua kwamba wewe una maradhi haya katika moyo wako. Inabidi ujitahidi kusafisha moyo wako, kwani hii sifa sio katika sifa za waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama jaa inda al-Imam Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tahasadu, msihusudiane, msihusudiane. Hii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu, annahi ni katazo. Tunakatazwa katika swala zima la kujipamba na sifa ya hasad. Wanahyu siku zote litahrim, na nahi siku zote katazo likija linafidisha kwamba hili jambo ni haramu, ila liswarif, na hakuna swarif dalili ambayo imekuja kuvua kwamba hasadi ni haramu ikaipeleka labda katika makruh. Kwa hiyo naliendea jambo la haramu, ni jambo ambalo anastahiki adhabu yule atakayejipamba na sifa kama hii. Lakini hasad ni sifa miongoni mwa sifa za Mayahudi na Manaswara. Wao ndio wamejipamba na sifa kama hizi za hasad. Qala rabbuna jalla wa ala, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Wadda kathirun, wametamani wengi, min ahli alkitab, katika Mayahudi na Manaswara, lau yaruddunakum, lau wangewarudisheni nyinyi, min ba'di imanikum kufaran, baada ya kuwa nyinyi mna imani thabit, wawarudishe katika ukafiri. Ni kipi kimewapelekea hivi? Wakafanya juhudi usiku na mchana kutaka kuwarudisheni katika ukafiri baada ya imani. Allah anasema hasadan min indi anfusihim, ni kutokana na hasad zinazotoka katika nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, baada ya wao kubainikiwa na haki, ala annakum ala alhaqi almubin, kwamba nyinyi mko katika haki ya wazi, wa annahum fi dhalalin mubin, na kwamba wao wao katika upotevu uliokuwa wazi. Bal Allah tabaraka wa taala anaendelea kuelezea kwamba ndiyo sifa yao, haithu qala rabbuna waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Wanatamani na kufanya juhudi usiku na mchana, lau mngekufuru kama walivyokufuru wao, fatakununa sawa. Wao ndio wanafanya juhudi ili neema mliokuwa nayo iwaondokee. Kwa hiyo sio sifa ya muumini, ni sifa wamejipamba nayo Mayahudi na Manaswara. Lakini ayuha alahiba, tukumbuke kwamba baba yetu Adam na mama yetu Hawa kana fil janna, walikuwa peponi. Ni kipi kimewatoa peponi? Moja katika sababu za kuwatoa peponi ni sifa aliyojipamba nayo Iblis laanatullahi alayhi, ambayo ni sifa ya hasad. Qala rabbuna jalla wa ala, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min alkafirin.
Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Faazallahuma shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi. Undhuru, Allah tabaraka wa taala anasema kumbuka pindi tulipowaambia malaika msujudieni Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudu malaika kwa kuitikia amri ya Mola wao, illa Iblis alladhi kana min aljinn fafasaka an amri rabbi, isipokuwa Iblis aba akakataa amri ya Mola wake, wastakbara, na akaleta kiburi katika swala zima la kumsujudia Adam, wakana min alkafirin. Kwa hili Iblis akawa yeye ni katika makafiri waliomkufuru Allah tabaraka wa taala, na akawa Iblis ni katika waliofukuzwa katika rehema za Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema wakulna ya Adam, tukasema ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi, kaa wewe na mkeo peponi, wakula minha ragadan haithu shi'tuma, na kuleni kwa wepesi kabisa ndani ya pepo namna mtakavyo, lakini kwa sharti, wala taqraba hadhihi shajara, wala msikaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkawa nyinyi ni katika madhalimu. Iblisi akajaridhia, hajaridhia Iblisi, akamhusudu baba yetu Adamu, akaanza kufanya juhudi za kutamani na kupambana neema ambayo baba yetu Adam na mama yetu Hawa ambayo walioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala iwaondokee. Faazallahuma shaitanu anha, shaitani akawatelezesha kwa wao kuwadanganya, wakala katika mtu waliokatazwa, wakatolewa katika yale waliokuwa nayo. Ameshafanya juhudi, ameshafukuzwa, lakini akiangalia Adam ameumbwa na Allah tabaraka wa taala kwa mkono wake, lakini pia vile vile takrima nyingine amesujudiwa na malaika, bali sio hivyo, amewekwa jiwar karibu na Allah tabaraka wa taala fil janna. Hajaridhika hilo, akamhusudu, akapambana kufanya juhudi mpaka akatolewa peponi. Ya akhi, hasad ni maradhi ambayo wakati mwingine inapelekea ikawa ni sababu ya mtu kuhatarisha maisha ya mwingine, bali ikapelekea wakati mwingine kuua nafsi ambayo harama Allahu illa bilhaq, ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha isiuliwe isipokuwa kwa haki. Kisa ambacho Allah tabaraka wa taala anakizungumzia katika Qur'an, watlu alayhim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasit yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmik fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Angalia Husda wapi imefikia. Na kwa aya hii wanasema wanawachuoni, dhambi la kwanza kuasiwa Allah tabaraka wa taala katika mgongo wa ardhi ni dhambi la hasad, ni dhambi la hasad. Allah tabaraka wa taala anasema watlu alaihim, wasomee juu yao, naba ibnai adama bilhaq, habari za watoto wawili wa Adam, wa baba yetu Adam kwa haki. Idh qarraba qurbana, pindi Walipojikurubisha kwa Allah kwa sadaka zao, fatuqubila min ahadihim, mmoja wao akakubaliwa sadaka yake, walam yutaqabbal min al-akhar, na wala haijakubalika ya mwingine. Yule ambaye hajakubalika, qala la aqtulannak, akamwambia mwenzake nitakuua, nitakuua. Hasadan min indi nafsihi, kilichompelekea mpaka kaenda kumuua mwenzake, nafsi yake ikampambia, akamuua mwenzake hasad, baada ya kumhusudu kwamba kwa nini yeye apate neema ya kukubalika sadaka yake alafu ya kwangu isikubalike. Angalia hasad inakumfikisha mtu, bali tuna mifano kama vile kisa cha ndugu zake na Yusuf alayhi salatu wasalam, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin uqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Angalia hasad inakopelekea mja ambaye amejipamba na sifa hii akaondoka katika mgongo wa ardhi na dhambi kubwa. Ndugu zake wamekaa wakafikiria, wakasema la Yusuf, wallahi Yusuf wa akhuhu, na ndugu yake Shaqiq min ummi, ndugu yake ambaye amezaliwa tumbo moja na kwa mama yake, ambao wanawachuoni wanamuita Binyamin, ahabu ila abina minna, wanapendeza zaidi, wanapendwa zaidi kwa baba yetu. Baba yetu ana mapenzi makubwa na wao kuliko sisi. Wa nahnu usba, hali ya kuwa sisi ni kikosi cha vijana wenye nguvu. Inna abana la fi dhalali mubin, hakika ya baba yetu kwa hili yuko katika makosa ya wazi. Na wanasema wanachuoni, kauluhu taala inna abana la fi dhalali mubin, hakika ya baba yetu yuko katika makosa ya wazi. Lau kama ingekuwa wanakusudia la fi dhalali mubin, yuko katika upotevu wa wazi, la kafaru, wangekufuru, kwa sababu wangemuingiza nabii wa Allah katika upotevu, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala amemtuma katika uongofu. Wakasema inna abana la fi dhalali mubin, makusudio yake hakika baba yetu yuko katika makosa ya wazi, hili amekosea, hili amekosea. Kinachofuatia, wameshajua kwamba baba anawapenda zaidi, tufanyeje? Mmoja wao anasema uktulu Yusuf, muweni Yusuf. Hasad. Kwa nini wapendwe wao lakini sisi tusipendwe? Kwa nini wana nafasi katika moyo wa baba na sisi kazi zote vijana tunafanya, wao wadogo? Uktulu Yusuf, muweni Yusuf, au turahuhu, au nendeni kamtupeni, ardhan yakhlu lakum wajhu abikum, katika ardhi ya mbali ambao uso wa baba yenu sasa utakuwa ni khaliswa kwenu nyinyi peke yake. Akiangalia kushoto anawaona nyie, akiangalia kulia anaona nyie, mapenzi yake yote yatahamia kwenu. Watakunu min ba'dihi, na mkawa baada ya nyie kutekeleza hilo la kumuua, qauman salihin, waja waliokuwa wema baada ya kutubia. Mtaua, mtatubia, intaha al-amr. Ni kipi kimewapelekea hili? Alhasad. Na hizi ni nasaha kwa baba zetu al-aba, kwamba ukiwa na watoto bila shaka kuna baadhi ya watoto utakuwa unawapenda, lakini kumpenda mtoto mmoja ukaelekeza mapenzi kwake yeye makubwa mpaka wenzake wakaliona hili, wakawa hawana nafasi katika moyo wake, moyo wa baba huyo. Turithu aladawa walbaghdha walhasad baina alikhwa, kunarithisha uadui na chuki na husda baina ya ndugu, baina ya watoto wa baba mmoja. Hii ni faida tunapata, lakini lipi limewapelekea?
Katika hali kama hii, alhasad. Ayuha alikhwa, hasad ni maradhi mabaya, ni maradhi mabaya, hatakiwa kajipamba nayo Muislamu, kwa sababu sio sifa miongoni mwa sifa anayotakiwa ajipambe nazo Muislamu. Muislamu atakiwa ajipambe na sifa tarahum, taatuf, sifa ya huruma, sifa ya mahaba, kupendana, watu kusaidiana. Huzuni ya mwenzako ndio huzuni yako, furaha ya mwenzako ndio furaha yako. Ukimwona mwenzako Allah amemfungulia katika dunia, mwambie Allahumma barik, muombee Allah mbariki katika kile ambacho amemfungulia. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, lazima tujue kwamba masala ya riziki, huyu kafunguliwa na Allah tabaraka wa taala, na wewe riziki yako imefanywa dhayiq. Hili la masala ya riziki biyadi llahi subhanahu wa taala, liko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Ukimwona mwenzako amefunguliwa katika mgongo wa ardhi, katika neema yoyote ile, hasa neema ambazo watu wanahusudiana zaidi, neema za mali, usimuhusudu, kwa sababu hakuzaliwa na mali, amezaliwa kama wewe. Allah amewatoeni katika matumbo ya mama yenu au matumbo ya mama zenu, hamjui chochote, hammiliki chochote, lakini kila mmoja anayekuja katika mgongo wa ardhi, Allah tabaraka wa taala amemkadiria riziki yake. Kama umekadiriwa wewe kwamba utaishi fakiri na utakufa fakiri, amru la mahala. Na kama umekadiriwa wewe utaishi, utakuwa tajiri na utakufa tajiri, ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameshalihukumia bihikmatihi albaligha, ameshalihukumia kwa hekima yake. Kinachotakiwa sisi, alaina jamian an nardha biqadai llahi wa qadari, turidhie na lile ambalo Allah tabaraka wa taala amelihukumia kwetu sisi na akatukadiria. Tutaishi murtaha, tutaishi alikuwa nyoyo zetu zimetulizana, lakini utateseka wewe, utapata shida usiku na mchana. Kila ukipita katika nyumba ya mwenzako imeshafika lenta, moyo unauma. Ukiangalia ameshapaua na mabati ya kisasa, moyo unauma. Na ndio maana hasidi kila saa ukimkuta mahmum mahmum, ana huzuni, amekunja uso. Ya akhi, tabu za nini? Wadhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Was'al Allah min fadlihi, muombe Allah katika fadhila zake, usimuhusudu yoyote, sio ujanja wake wala zile juhudi anazotoka asubuhi kwenda kazini na kurudi, zile ni sababu tu, lakini Allah tabaraka wa taala ndiye amependa kumfungulia mja wake. Lakini lazima ujue kwamba annama asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaak lam yakun liyusibak. Litambue hilo, alafu lifanyie kazi, alafu lithibitishe katika nafsi yako, iwe ndio itikadi yako kwamba lile ambalo limekupata wewe halikuwa lenye kukukosa, lilikuwa limeshakadiriwa. Na ukiona kuna jambo limekukosa wewe, huna gari, huna nyumba, huna duka, wala
Humiliki mali, lam yakun liyusibak, ukawa ukijua kwamba hicho ambacho kilichokukosa hakikuwa chenye kukupata. Ridhika na lile ambalo Allah tabaraka wa taala amekukadiria. Alafu usiangalie waliokuwa juu, usiangalie waliokuwa juu sana. Kila ikipita gari nzuri unaiangalia, kila ukiona pikipiki nzuri ya kisasa anaendesha mtu unaiangalia. La, wewe unaendesha baiskeli, hebu angalia yule yuko chini yako. Kuna mtu ambaye hamiliki baiskeli ya akhi, anatembea na mguu kila siku, bado uko juu. Alafu muhimidi Allah, umshukuru Allah tabaraka wa taala katika kile ambacho amekufadhilisha. Was'alillaha almazida min fadli, na muombe Allah tabaraka wa taala ziada katika fadhila zake. Fadlullahi wasi', fadlullahi wasi'. Muombe Allah tabaraka wa taala ziada katika fadhila zake. Fadhila za Allah tabaraka wa taala ni pana kwa waja wake. Tukiishi hivi tutaishi katika raha, lakini kinyume na hapo tutaishi katika maisha ya shida, maisha ya huzuni, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala anaendelea kuwafungulia waja wake. Angalia katika mgongo wa ardhi ya akhi, wa bihi ahtim. Allah tabaraka wa taala anasema undhur, angalia, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, namna gani tuliowafadhilisha wengine baadhi yao na wengine. Wala al-akhirah akbaru darajatin wa akbaru tafdilan, na akhira ndio kuna daraja kubwa na fadhila kubwa. Yule anayetembea na gari hapa katika mgongo wa ardhi, inawezekana akhira ameandaliwa makubwa zaidi ya haya. Na kinyume chake anayetembea na mguu katika mgongo wa ardhi, inawezekana akhira ana makubwa aliyoandaliwa. Alafu wewe unamhusudu mtu mathalan kwa jambo la dunia, Allah amemfungulia katika dunia, kumbe hii aliyopewa ni bishara, wa huwa fil janna au wa huwa min ahli janna, aliyekuwa ni katika watu wa peponi. Umemhusudu mtu na jambo la dunia azai yenye kupita, kumbe akhera ana malipo makubwa na ana nafasi kubwa na ni katika watu wa peponi wenye kusur wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Hasa umemhusudu na nini kwa hii mali ndogo ya dunia? Kumbe mwenzako ni katika watu wa peponi, ana makubwa zaidi, umepata hasara. Lakini pia vile vile inawezekana ukamwona mtu amefunguliwa katika mgongo wa ardhi ukamhusudu, kinyume chake wa huwa min ahli nar, hali ya kuwa yeye ni katika watu wa motoni. Allah anamwambia tamataa qalilan, starehe kidogo, innaka min ashabi nar, wewe ni katika watu wa motoni. Sasa unamhusudu na hichi kidogo, na wakati mbele Allah na adhabu alim. Ittaqillah, tusihusudiane ayuha alahiba, nyoyo zetu ziwe kakalbi rajulin wahid. Shida yangu mimi nikipatwa na shida iwe ndio shida yako ya akhi karimu, huzuni yangu mimi iwe ndio huzuni yako. Lakini siku nimepatwa na jambo la kunifurahisha, nimepatwa na neema ya kutia sururu kati ya kifua changu, tufurahi pamoja, sio nafurahi unanuna. Wanuna nini sasa? Wafaka Allahu jamii lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.